Ni kwa sababu ya amani na utulivu ndio maana tumeamua Tanzania kuwa miongoni mwa nchi za mwanzo kujenga reli na treni itakayotua inatumia umeme kwenye zaidi ya kilomita 750. Tunajenga standard gauge. Ukienda Dar es Salaam utashuhudia mwenyewe, itakuwa inapita juu, manguzo yameshawekwa, na hivi karibuni tutaanza kutandika vile vyuma. Treni hili itakuwa ya umeme na itakuwa inaenda spidi zaidi ya kilomita 160 kwa saa kuliko hizi treni tulizozoea za kwenda unatingisha kiuno kiuno, unafika kule kiuno kimeshalegea. Ni kwa sababu ya utulivu na amani tulionayo. Ndio maana tumeanzisha mradi mkubwa wa Stiegler's Gorge. Mradi wa standard gauge wa umeme unagharimu trilioni 7 na tumeanza na kilomita 720. Standard gauge Stiegler's Gorge yenyewe mradi ni wa trilioni 6.5. Hizo zote zinalipwa na serikali. Tunataka umeme ukishaongezeka katika nchi tuushushe bei. Tanzania yote tuna umeme megawatts 1560. Unapojenga viwanda vingi, maana yake umeme huo hautaweza kuhimili viwanda vinavyojengwa. Mpaka sasa hivi kuna zaidi ya viwanda 3000 na kitu vimeshajengwa. Ndio maana tunahitaji umeme mwingi. Ndio maana tukaamua kujenga Stiegler's Gorge pale, ndoto ya baba wa taifa. Pale patatoka megawatts 2100. Tukishaanza ule umeme, bei ya umeme tunataka tuishushe chini. Haya yote yanatokana kwa sababu ya amani na utulivu tulionayo. Kwa sababu ya amani na utulivu tulionayo, ndio maana tumeamua barabara nyingi zinajengwa kwa kiwango cha lami. Ukienda Dar es Salaam barabara za juu zinajengwa. Dodoma tutajenga, tunajenga viwanja na maeneo mengine, kila mahali kuna package ya kujenga barabara. Ni kwa sababu ya amani na utulivu. Na ndiyo maana ninawaomba sana ndugu zangu, tuendelee kuitunza hii amani na utulivu kama alivyozungumza mkuu wa majeshi na kama ambavyo siku zote serikali yangu imekuwa ikisisitiza. Mafanikio haya ambayo tunayapata kwa spidi kubwa, wengine hawafurahi, na wanapoacha kufurahi wanatumia mbinu nyingi, saa nyingine za kuwachonganisha. Wamekosa pa kushika. Tumechukua hatua nyingi, zingine zinawaudhi. Madini yetu yalikuwa yanasombwa tu, yalikuwa madini ya mtu asiyejua. Tumeyazuia na tukapitisha sheria, na nawapongeza sana waheshimiwa wabunge. Kodi inayotokana na madini imeongezeka kutoka bilioni 190 na kitu mpaka bilioni 301. Swala la utalii nalo linaongezeka. Palipo na amani, watalii watakuja. Tukiharibu hii amani, hakuna mtalii atakayekuja mahali penye fujo.